Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Alhamdulillah, tukijumuika tena katika kipindi chetu cha kueleza nyumba ya Kiislamu na sifa ambazo zinazotakiwa zipatikane katika nyumba ya Kiislamu. Tumeeleza akhlaq, tumeeleza sifat ambazo kwamba zatakiwa zipatikane katika albaitul muslim ili nyumba hiyo isifike kuwa ni nyumba ya Kiislamu. Tukiendelea na mfululizo wa kueleza yale ambayo yanatakiwa yapatikane ya tabia njema na sifa njema katika nyumba ya Kiislamu ni upole na utulivu katika nyumba, upole na utaratibu katika nyumba. Sifa ya upole ni sifa mzuri sana ambayo Muislamu umuman anatakiwa ajipambe nayo, na upole ni sifa ambayo Muislamu akiwa nayo sifa hiyo itakuwa ni yenye kumuinua daraja na kuonekana ni mtu ambaye ana busara na hikma kwa sababu ya upole wake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesifika na sifa ya upole, amesifika na sifa ya rifq, na Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani akisema, alladhina yunfiquna fi sarrai wad-dharrai wal-kadhimina al-ghaidh wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba wale ambao wanatoa mali yao, yunfiquna, wanatoa, fi sarrai, katika hali ya nafasi, katika hali ya furaha, katika hali ya uwezo na katika hali ya raha, wadharra, na wakawa ni wenye kutoa pia vile vile katika hali ya shida, walkadhimina alghaidh, na wale ambao ni wenye kuficha hasira, wale wenye kuficha hasira, walafina anin nas, na wale ambao ni wenye kusamehe watu, wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya mazuri, wanaofanya mema, wanaofanya mazuri. Sifa kama hizi Mola Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika aya kama hii. Kwanza, wale ambao wana tabia ya kutoa wakiwa katika hali mzuri, sarra, yani wako katika hali ya nafasi, na wakawa ni wenye kutoa vile vile wakiwa katika hali ya yani hali ya kubanika, dharra, wakiwa katika shida, yani katika raha wanatoa na katika shida pia vile vile wanatoa. Mtu anafikiria mara nyingine utoaji ni mtu akiwa katika raha peke yake na akiwa katika hali mzuri peke yake ndo anaweza akatoa. Lakini utoaji unatakiwa uenee katika hali ya kuwa na nafasi na hali ya kutokuwa na nafasi. Na ikiwa si lazima kuwa kinachotolewa kiwe ni pesa ama kiwe ni mali, lakini kila kinachofaa kutolewa unatakiwa uwe ni mwenye kutoa, kiwe kichache kiwe kingi, katika hali zote mbili. Yani wewe usimkumbuke Mola Subhanahu wa Ta'ala na ukatoa sadaka na zaka ama na kitu cha kutolewa wakati ukiwa na shida peke yake. Kwa kuwa umebanwa na shida, kwa kuwa umepatikana na matatizo, ndo unakimbilia kutoa. Unatakiwa umkumbuke Mola Subhanahu wa Ta'ala ukiwa katika hali mzuri ya furaha na uwezo, ili na Mola Subhanahu wa Ta'ala akukumbuke ukiwa katika hali ya kubanika na hali ya shida. Kwa ajili hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anawasifu wale ambao ni wenye kutoa katika hali, yani wakiwa katika hali mzuri, na wakawa ni wenye kutoa vile vile wakiwa katika hali mzito pia. Na akataja sifa nyingine akatuambia, walkadhimina alghaidh, wale ambao wanaficha hasira.
Hakuna anayeweza kuficha hasira ila ni mtu ambaye Mola amemruzuku sifa ya upole. Upole haumaanishi kwamba wewe ni mkimya huzungumzi na watu. Upole maana yake ni kwamba wewe unaweza ukamiliki nafsi yako, wewe unaweza ukavumilia ukikosewa, wewe unaweza ukavumilia ukikasirishwa, wewe unaweza ukaficha hasira yako. Hizi ni sifa za hali ya juu sana. Waliosifika nazo sifa kama hizi ni watu ambao wako katika makamu ya juu, na mwanadamu siku zote anatamani kuwa katika makamu ya juu, anatamani awe katika daraja ya juu katika uchamungu, katika kupendwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani kwa mfano, mtu yeyote wa kawaida atakapomwona mtu mcha Mungu, mtu alioshikamana na ibada, mtu ambaye anaonekana ni mtu wa ibada, yani sio kuonekana tu, yani ni mtu wa ibada, kila mmoja anatamani awe kama yeye. Lakini unapokuja kwenye kufuatilia kuwa katika daraja hiyo, watu hapo ndio wanakuwa hawataki kuhalifu nyoyo zao, hawataki kuhalifu nafsi zao. Mtu atakaa kusifia, bwana fulani mashallah ni mcha Mungu, mashallah fulani mimi naomba niende nikamuone kwa uchamungu wake, mimi naomba nataka niende nikakae na yeye nione hali yake nifaidike na yeye. Yani wewe umekubali kwamba fulani ni mcha Mungu, ulikuwa unafaa kujiuliza. Naam, hapingwi mtu kwenda kuomba dua, kwenda kutaka dua, kwenda kumtembelea mtu mwema, kwenda kufaidika na nasaha ya mtu mwema ni baraka na ni kitu ambacho kwamba kinamjenga mtu na anaweza akabadilika akawa mtu mwema pia yule ambaye anaenda kumtembelea mwenzake kwa sababu ya wema. Lakini huyu mtu unafaa kujiuliza, ule wema naam alomwafikia ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini amejikalia tu hivi hivi, alikuwa akifanya mambo kiholela, alikuwa akihalifu nafsi yake, ama alikuwa akitui nafsi yake katika maasi, ndo akawa mwema. Mtu hawi mwema kwa sababu ya kufuata hawa ya nafsi yake wala kwa sababu ya kufuata matamanio yake. Mtu anakuwa mwema akiwa ni kinyume na nafsi yake. Nafsi ikimwamrisha mabaya, yeye anaipinga nafsi na kujaribu kuiweka katika njia ya haki. Anajaribu kufuata zile njia zinazompandisha mtu daraja mpaka afike katika hali ya uchamungu. Uchamungu ni naam, ni kwa sababu ya ibada, kwa sababu ya swala, kwa sababu ya kufunga sunna na za faradhi na kwa sababu ya kutoa. Miongoni mwa nafasi au namna ya mtu kufika kwenye daraja za juu, Mola Subhanahu wa Ta'ala anataja sifa kama hizi, anatuambia wale ambao wanatoa, alladhina yunfiquna fi sarra, wale ambao wanatoa wakiwa katika hali nzuri na wakatoa wakiwa katika hali mbaya pia, hali ya uzito. Usiwe ni mwenye kutoa kwa sababu unacho tu, unaweza ukatoa pia wakati ambao uko katika hali ya kubanika. Yani usitoe kwa sababu umepata kingi. Naam, unafaa kutoa kwa sababu ya kupata kingi, lakini isiwe ni sababu yani ukipungukiwa kidogo na biashara, ukipungukiwa kidogo na mali, ukipungukiwa kidogo na hali, ukawa wewe unakimbilia kubana na kuzuia huko tayari tena kutoa. Naam, unaweza ukapunguza ulichokuwa ukitoa wakati ukiwa na nafasi mzuri, sasa hivi unatoa kulingana na hali ulionayo. Lakini Mola amewasifu wale ambao wanatoa wakiwa katika hali mzuri na wale wanaotoa wakiwa katika hali ya kubanika kimaisha. Kisha akafuatisha sifa nyingine, walkadhimina alghaidh, wale ambao wanaficha hasira. Sifa ya kuficha hasira ni sifa ya mtu ambaye ameruzukiwa sifa ya upole na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukakosewa ukawa ni mwenye kuficha hasira. Kuna watu hata huwezi kuwatambua wamekasirika. Anaweza akatabasam kwako, lakini ameudhika na jambo ambalo limemgusa yeye kibinafsi. Taban Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikasirika, na Mtume alikuwa akionekana kukasirika, lakini hasira yake sio anapokosewa yeye, bali anakasirika wakati mtu amemkosea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Japo kukosewa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ni kukosewa Mungu, lakini yeye alikuwa jambo lake la kibinafsi, akiudhiwa ama akifanywa jambo la kibinafsi lisilofungamana na kukosewa dini, basi yeye alikuwa akisamehe kwa sababu lile ni lake yeye, amekosewa yeye. Alikuwa akisamehe, akitabasam, akificha hata hasira, haonekani kama amekasirika. Na sisi Waislamu, na sisi tunaoishi ndani ya majumba yetu na majumba ya Kiislamu, wanatakiwa wale wanaoishi ndani ya majumba hayo wafundishwe akhlaki kama hizi, wafundishwe tabia kama hizi. Ndani ya nyumba kuweko na sifa hii ya kadhimin alghaidh, wale ambao wanaficha hasira. Wameitwa watu wema wengine kina Musa al-Kadhim na wengineo kwa sababu ya kuficha hasira kwao, hawajaonekana wakimkasirikia mtu. Hizi ni daraja ambazo kwamba watu wamefikia kwa sababu ya uchamungu na kwa sababu ya kujilazimisha na kufuata vile Mola alivyosema Subhanahu wa Ta'ala. Walkadhimina alghaidh, wale ambao wanaficha hasira. Umewakosea, umesikia fulani amekutaja kwa ubaya, wewe puuza, amekutaja kwa ubaya, tayib. Nani aliyepata dhambi? Aliyepata dhambi ni wewe uliotajwa ama aliyekutaja?
Aliyekutaja ndo amepata dhambi, bali unatakiwa hata na yeye pia asipate dhambi kwa ajili yako. Ukimwona na ukijua yeye akijua kwamba wewe umemjua kuwa amekutaja vibaya, mwambie bwana, nimekusamehe. Na ikiwa hajakujua, ni siri yako na yake, amekutaja na ukajua kwamba fulani amekutaja, basi muombe Mola, umwambie ya Rabbi, mimi mja wako fulani aliyenitaja vibaya nimemsamehe, na wewe pia msamehe. Hapo ndo watu wamepata daraja, hapo ndo watu wamekuwa watu wema, hapo ndio watu wakakusudiwa na watu kwa sababu ya karamata ambazo kwamba Mola amewapa, ni kwa sababu walikuwa na njia ambazo kwamba Mola ameziweka wakazifuata. Moja katika njia ya kumfikisha mtu daraja ya juu ni kuficha hasira, walkadhimina alghaidh walafina anin nas. Sio kuficha hasira tu na kuondoka na kutia moyoni. Kuna mtu atakwambia bwana, mimi nimeficha hasira lakini bado ninayo moyoni. Si sifa ya Muislamu, bali yani atakaye kukusikia kama kweli anatambua akhlaki njema atakucheka na atakusikitikia. Yani wewe umekosewa, umekasirikiwa, umemkasirikia mtu, lakini unamwambia mwenzako fulani, bwana amenikosea, sikumwambia wala sikumtajia, lakini mimi nimemwekea moyoni, sitolisahau hilo. Si katika sifa ya Muislamu, wala si katika sifa ya nyumba ya Kiislamu, wala si katika sifa ya Muislamu anayeishi ndani ya nyumba yake ya Kiislamu, bali nyumba ya Kiislamu, wale wanaoishi ndani yake, mujtamaa wa Kiislamu wanaoishi ndani yake ni wale ambao watajipamba na sifa ya utoaji wakiwa katika hali mzuri ya maisha, na wakawa ni wenye kutoa hata wakiwa katika hali ya shida, wakawa wao hawazuii kutoa. Kisha wakawa na sifa ya kuficha hasira, kisha wakawa na sifa ya kusamehe, walafina anin nas, na wale wenye kusamehe watu. Ni jambo la kusikitika kumwona mtu amekukosea kosa la kawaida tu ambalo labda amekutukana ama labda amekwambia kejeli fulani ama kosa fulani, basi wewe uko tayari kutangaza ulimwengu mzima kwamba mimi fulani nimeteta naye na sitompa mkono mpaka nikifa, pia asije kwenye mazishi yangu, wala asikanyage kwenye kikao changu, wala asije hata msikitini kwangu kuswali. Ya jamaa, akhlaki kama hizi si akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam, si akhlaki ya nyumba ya Muislamu. Mola ashatuwekea walkadhimina alghaidh, wenye kuficha hasira, walafina anin nas, na wale wenye kusamehe watu. Na mtu akiwa amekukosea akadhani kwamba wewe hujajua kama amekukosea, na akaja kwako kwenye kikao chako, kwenye darasa lako, kwenye msikiti unaoshughulikia wewe, kwenye shughuli zako, usiwe na tabia ya kumfukuza madamu umemwona huyu amekuja leo kwangu na anajitambua kwamba aliwahi kunitukana mahali, japo pengine hakujua kama mimi nimejua, basi na huyo pia nimemsamehe, wala sitodhihirisha hasira yangu kwake, wala sitomkumbusha kamwe kama alinitaja vibaya. Hiyo ndo daraja watu walinyanyuliwa daraja kwa sababu ya sifa kama hizo. Walafina anin nas, wale wenye kusamehe watu. Ikiwa baba na mama hawatakuwa na sifa ya kusameheana, ikiwa baba na mama hawatakuwa na sifa ya kuwasamehe watoto wao na kuwarekebisha na kuwanasihi, ikiwa jirani na jirani hawatembeleani, hawasemi, hawasaidiani, hawajuliani hali, ikiwa mtu na jamaa anaoishi nao sehemu yake hawatembeleani, hawajuliani, hawasaidiani, kila mmoja akimkasirikia mwenzake hakuna kusameheana, mpaka mtu aandike barua ya kuomba msamaha, mpaka mtu akupigie simu, mpaka mtu aandike message uonyeshe kweli huyu ameomba msamaha, na uwashuhudishe na watu kwamba maona fulani alikuwa amenikosea, sasa ameomba msamaha. Utapata nini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Bali wanaopata thawabu na daraja za juu ni wale ambao Mola amesema walkadhimin alghaid, wale wenye kuficha hasira, walafina anin nas, wale ambao wanawasamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, hao ndio wale watu wanaotenda mema, hao ndio muhsinin. Ukisikia wale wahisani, wanaofanya ihsan, wanaofanya wema, wanaotenda mazuri, ndio hao wenye sifa hizi. Ina maana ukiwa huna sifa ya kuficha hasira, wewe ukiguswa tu kidogo usharipuka, wewe ukiambiwa jambo tu kidogo ushawakata watu 100 kwa sababu ya kosa la mtu mmoja kwako, basi utambue kwamba wewe ushajitoa kwenye mstari wa wale almuhsinina ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewataja. Hii ndio sifa ya nyumba ya Kiislamu, tunatakiwa tujipambe nayo, tunatakiwa tuwe nayo sifa kama hii insha Allahu Taala. Mola atupambe na sifa kama hizi, sifa za upole, sifa za kutoa katika hali mzuri, sifa za kutoa tukiwa katika hali mbaya ya uzito, sifa za kusamehe wanaotukosea, sifa za kuficha hasira, ili tunyanyuliwe daraja, tuwe katika wale watu wema almuhsinina. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.